Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mange Kimambi siku ya leo amezungumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuanika nini ambacho kinaendelea kati ya msanii Diamond pamoja na msanii Juma Jux. Tumeona kwa sasa hivi kumepungua ule ukaribu kati ya Diamond pamoja na Juma Jux kwa asilimia kubwa sana. Mashabiki wakiwa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Mbona Diamond na Juma Jux hatujazoea kuwaona hivi? Tunakumbuka hata katika lile darasa la Zuchu Imbeju, Diamond alikuja kwa wakati wake na Juma Jux akaja kwa wakati wake, lakini hatukuwaona hawa watu wawili wakikutana pamoja kama kawaida yao, kula maisha kama kawaida yao, kwenda klabu kuenjoy, mambo kama hayo. Watu wengi wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Kumbe kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Diamond pamoja na Juma Jux, na ukiangalia hawa watu wawili baada tu ya kuunda urafiki, wote wamenufaika, kila mmoja kwa nafasi yake. Juma Jux amenufaika na kolabo za Diamond mara nyingi, lakini pia Diamond amenufaika yeye kufahamika zaidi kule Nigeria kutokana na Juma Jux baada ya kumuoa Priscilla. Imempelekea Diamond na yeye akakubalika zaidi kule Nigeria kwa asilimia kubwa sana kama ambavyo Juma Jux amepokelewa. Sasa Mange Kimambi ameweza kuanika ni kitu gani ambacho kimetokea. Ugomvi kati ya Diamond pamoja na Juma Jux umeanzia wapi, ukafikia wapi, na sasa hivi upoje na imekuwaje kuwaje Diamond pamoja na Juma Jux wagombane? Kwa sababu tunawafahamu hao watu ni marafiki, wameshafanya kazi nyingi sana, lakini pia wameshashirikiana kwa vitu vingi sana. Sasa Mange Kimambi anakuambia kitu kimoja, tumeweza kuona huu wimbo mpya wa Jux ambao amemshirikisha Mbosso Khan, ngoma hiyo ya Kipepeo. Sasa Mange anakuambia kitu ambacho kimesababisha Juma Jux agombane na Diamond Platnumz. Juma Jux aliweza kumwambia Diamond kwamba mimi kuna ngoma nataka nifanye na Mbosso, nataka uniambie hii idea imekaaje. Si unajua tena kwenye mambo ya mziki kuna kushirikiana katika idea tofauti tofauti ili mradi tu uweze kukitengeneza kitu kizuri. Sasa Mange Kimambi anakuambia Juma Jux baada ya kumwambia Diamond kwamba anataka amshirikishe Mbosso, si tunakumbuka kuliwahi kutokea ugomvi kati ya Diamond pamoja na Mbosso kipindi kile Mbosso anaondoka katika record label ya WCB Wasafi, alitokea mambo mengi sana pale. Tunakumbuka ule ugomvi kati ya Diamond, Baba Levo pamoja na Mbosso Khan, mambo yakawa ni mengi sana. Sasa Diamond kipindi kile akamwekea kinyongo Mbosso, na baada ya kumwekea kinyongo Mbosso, sasa Juma Jux alipomletea Diamond kwamba mimi nataka nimshirikishe Mbosso katika hii ngoma ya Kipepeo, Diamond Platnumz ni kama vile hakupenda na akamshauri Juma Jux kwamba kwa nini usitafute msanii mwingine kama Jay Melody hujawahi kufanya naye ngoma. Lakini Juma Jux yeye moja kwa moja alikuwa amempropose, alikuwa tayari ameshamchagua Mbosso. Na ukiangalia katika ngoma ya Kipepeo bana, mistari ambayo Mbosso amepita nayo tunaweza kusema ameshamfunika kabisa na Juma Jux mwenye nyimbo yake amemfunika kwa asilimia kubwa sana. Sasa baada tu ya Jux kufanya ngoma na Mbosso, licha ya kwamba Diamond hakupenda, lakini pia alimshauri Juma kwa nini usitafute msanii mwingine mzuri zaidi ya Mbosso. Sasa akaona Juma Jux amejiamulia maamuzi yake mwenyewe, kitu ambacho Diamond huaga anakifanya siku zote, hapendi kuwa na rafiki na mtu alafu huyo rafiki yake anakuwa na urafiki na adui yake, kitu ambacho hicho Diamond huwa hapendagi hata kidogo. Yeye anatamani rafiki yangu mimi nikimchukia mtu fulani basi haununue ugomvi wangu, mimi si rafiki yake, jambo ambalo Juma Jux kiukweli sidhani kama ana moyo huo. Ndicho kitu ambacho kimetokea na Mange Kimambi ameanika kwamba Diamond ameumia baada ya Juma Jux kumshirikisha Mbosso Khan ngoma ya Kipepeo. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu andikwa neno subscribe.